Elimu ni kwamba walimu wa JSS zaidi ya 200 walio katika kandarasi ya majaribio wamefanya maandamano wakilalamikia kufunza masomo ambayo hawakupitia mafunzo na kusema endapo serikali haitashughulikia huenda utekelezaji wa mtaala mpya ukakwama mapema mwaka ujao. Wakizungumza huko Mombasa baada ya kuwasilisha malalamishi yao mbele ya mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa, walimu hao chini ya mwavuli wa chama cha walimu cha KUPPET wametaka serikali kupitia waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuingilia kati na la sivyo watasusia masomo ifikiapo mwaka ujao. Baadhi ya matakwa ni pamoja na kuajiriwa na serikali. Serikali pia imetia ama imetakiwa kuwekeza ipasavyo katika madarasa na vifaa vya elimu vya JSS.
Interns, we are supposed to get 20,000, which has a deduction. And when it came to salary increment, we were not included in the bracket, but we were included when the deductions came.
Kuwa asitenge, asiplan, atende. So January 2024 hawa walimu wakuwe confirmed under PNP na wapelekwe kwa senior secondary schools so that they can get the resources that you needed.
The number of interns in Mombasa County that is have not been confirmed is 220. These are the interns that were employed to teach in junior secondary schools. They are not sufficient. It is a drop in the ocean. We want more of them to be employed and on permanent and pensionable terms.